Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tabora kimemtuhumu mkuu wake wa wilaya Komanya Kitwala kwa kutumia nguvu isiyohitajika kuwafanya wafanyabiashara kulipia vitambulisho vya mjasiriamali kwa kutumia askari polisi wenye silaha na hivyo kuhatarisha ushindi wa chama hicho katika uchaguzi mkuu mwaka huu. Akizungumza kwa niaba ya kamati ya siasa ya wilaya, katibu wa CCM wilaya ya Tabora Nicolaus Malema amesema mbaya zaidi wahusika tayari wamelipia lakini wanalipishwa wasaidizi wao kama waosha sahani, jambo lililowafanya kwenda kulalamika kwenye chama.
Sasa katika wilaya ya Tabora mjini, kila mahali akipita mkuu wa wilaya anasikika, ukimshauri, ukimwelekeza, chama kikimuita ili kumpa maelekezo na ushauri, anasema yeye ni mteule wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kwa hiyo asiingiliwe katika mambo yake kwa sababu ni mwakilishi wa rais. Amekuwa akilalamikiwa na makundi mbalimbali katika jamii, achilia mbalimbali au makundi ya bodaboda, achilia mbalimbali makundi ya waendesha baiskeli, yako makundi ya watumishi wenzake. Just imagine, makundi ya watumishi wenzake nao sasa wanalalamika. Kwa hiyo ina maana hawafanyi kazi kama teamwork, kwa sababu kama hakuna coordination there is no teamwork. Na ndio maana wameshindwa kufanya monitoring. Wangefanya monitoring ya zoezi linaloendelea, wangegundua diversification kwamba hapa kuna sehemu tumekosea, wangerudi mezani, wangekaa upya. Sasa kwa sababu there is no coordination, ni malalamiko, ni malalamiko, ni malalamiko, ni malalamiko. How do you go? Chama kinatoa maagizo leo, maelekezo. Anajua ni watumishi gani wa serikali haelewani nao, anajua ni watumishi gani wa serikali amewashtaki mahakamani, anajua. Na sisi tunajua, lakini hatutaki tumsemee. Mkuu wa wilaya unakwendaje mahakamani kushtaki watumishi? Yaani wewe ndio mwakilishi wa rais, wewe ndio unaenda kushtaki tena mahakamani.
Akijibu tuhuma hizo, mkuu wa wilaya ya Tabora Komanya Kitwala amesema kulikuwa na kulegalega katika kukatisha vitambulisho na yeye baada ya kuliingilia kati kuweza kufikia asilimia 80 toka asilimia 60, huku akikataa kutumia vyombo vya dola.
Manispaa ya Tabora ambao kwa namna moja na nyingine wameweza kuitikia zoezi hili la kuchukua vitambulisho kwa ajili ya wajasiriamali wadogo pamoja na watoa huduma wadogo. Mpaka sasa hivi tunavyoongea, halmashauri ya manispaa ya Tabora imeweza kufikisha asilimia 80 ya vitambulisho 12,000 ambavyo vilitolewa na Mheshimiwa Rais kama sehemu yake ya kutekeleza ahadi yake ambayo alitoa mwaka 2015 wakati akinadi ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Zoezi hili katika wilaya ya Tabora mjini tunavyoongea limekwenda vizuri, isipokuwa limeenda kwa kusuasua pia. Tunavyoongea sasa hivi wilaya zingine zote za Urambo imekwisha kumaliza vitambulisho, ukienda Igunga wamekwisha kumaliza vitambulisho, Sikonge wamekwisha kumaliza vitambulisho, Kaliua hali kadhalika wamekwisha kumaliza vitambulisho, isipokuwa wilaya ya Tabora mjini na nafikiri na wilaya ya Nzega nafikiri na Uyui, to some extent ndio wilaya ambazo zimekuwa zipo kidogo zinakuwa na kulegalega kidogo kwenye swala zima la kuchukua vitambulisho. Lakini mimi kama kiwa kiongozi, kwa sababu mimi ninachofanya kwamba mimi nimekabidhiwa vitambulisho, kwa ninachofanya zoezi hili kwamba nishakabidhiwa vitambulisho, nilipokabidhiwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa aliyetoka Mzee Mwanli vitambulisho 12, nilichofanya nilimkabidhi mkurugenzi. Kwa hiyo zoezi hili linafanya walikuwa wanafanya na watendaji. Watendaji ndio walikuwa wanagawa vitambulisho kwa sababu wao wako na watu kule pia. Wako pia na watendaji wa mitaa, lakini pia wako na wenyeviti wa serikali za mitaa. Wamekuwa wakiliendesha zoezi hili. Niseme kabisa kwamba inawezekana pengine kukawa kuna changamoto, na bahati nzuri mama kiongozi nimekuwa nikizaza changamoto nyingine, nimekuwa nikichukua hatua ikiwa ni pamoja na kuweza kuona namna jinsi ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaziba ufa pale ambapo kunakuwa na changamoto. Kuhusiana ile ambalo katibu wa chama ameelezea kwamba mkuu wa wilaya amekaidi, lazima niseme tu hatukuwahi kufanya kikao ambacho ni formal. Tuliwahi kukaa mimi pamoja na mwenyekiti wa chama na mwenezi na katibu, tuliongea juu ya jambo hili informally, haikuwa formal. Tuliongea juu ya jambo hili na mimi nikamwambia kwamba mimi kama kiongozi mkuu wa wilaya, mimi kazi yangu ni kutekeleza ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Hili jambo la vitambulisho ni jambo ambalo liko kwenye ilani yetu ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 mpaka 2020. Kwa mimi kama mkuu wa wilaya kazi yangu ni kutekeleza kile ambacho kiko kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kwenye kutekeleza hii kama tunatekeleza, changamoto zinakosekana huwa hazikosekani, kwa sababu watu wote ambao kutana au watu wanaenda kusimamia zoezi hilo sio malaika, ameshaelewa. Hali kadhalika watu wanaokutana nao pia huko barabarani wote sio malaika.
Kwa changamoto zinakuwepo, ndio maana unaona hata kwenye kabati grasses zinagongana, si ndio? Vyombo vya vinagongana, hata ndugu wenyewe wanagongana. Kwa changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza, mimi kama mwenyekiti wa zoezi hili na mkuu wa wilaya nimekuwa nikihakikisha kwamba zoezi hili linakwenda smoothly, kuhakikisha kwamba kama kuna changamoto yote zinakuwa resolved. Kulikuwa kuna changamoto sasa na pale, kwa mfano kulikuwa kuna changamoto ya swala zima la sintofahamu kwamba ni nani ambaye anapaswa kutozwa, umeshaelewa, ama kulipia kitambulisho hichi cha mjasiriamali. Nisema kabisa kwamba ule mwongozo umekuja ambao uliletwa na mamlaka mapato TRA, wakati tunakuja kitambulisho tunapewa, ule mwongozo uko wazi. Sasa baadaye pale katikati kwa hiyo na sintofahamu. Na sintofahamu yenyewe ambayo ilitokea ni kwamba unakuta kuna mtu ambaye ni mfanyakazi ambaye anafanya kazi let's say labda kwenye mgahawa. Ni mfanyakazi yuko kwenye mgahawa pale, si ndio? Lakini yule mfanyakazi ambaye yuko pale kwenye ule mgahawa, sawa hana pay as you earn. Yaani lipa kadi unayofanya nini unavyopokea. Umeshaelewa? Lakini at the same time huku hana kitambulisho cha nini? Cha mjasiriamali. Ama mtu mwingine yuko kwenye duka, si ndio? Ni mfanyakazi yuko pale, umeshaelewa? Sasa wale watu wangu wakawa na warigadi kwamba hao watu wanapaswa kufanya nini? Wanapaswa kuwa na kitambulisho kwa sababu hawana pay as you earn, lakini at the same time hawana kitambulisho cha mjasiriamali. Lakini bahati nzuri baada ya kuwa hiyo concern imekuwa raised, mimi kama mkuu wa wilaya niliwaambia watu wangu, nikasema nisikilize kwa makini. Hii changamoto naomba tu rectify. Tumejaribu cheki na watu wa mamlaka mapato ya TRA, wamesema kwamba kama mtu ambaye anakuwa yuko kazini na anafanya kazi yuko pale, no matter kama haiko kwenye pay as you earn, hapaswi kutozwa. Hilo jambo mimi kama mkuu niliingia katikati, na baada hapo tuka rectify hiyo normal hiyo changamoto, na sasa hivi tunavyoongea hiyo changamoto haiko tena. Hiyo ni changamoto ambayo ilikuwepo, is a misunderstanding. Huyu mwingine anajisi anavyoitafasiri, anatafasiri hivi, na huyu mtu mwingine anatafasiri hivi. Lakini bado tunao vyombo vyetu, tuna mamlaka yetu ambayo TRA wakati na kuja waka clarify, mimi nijaribu sana waka clarify juu ya hilo kwamba kwa kuna changamoto, lakini ukweli halisi uko hivi. Na timu yangu niliwaambia kwamba tunapopaswa kwenda, tunapaswa kwenda kwa njia hii na hii na hii na hii. Rudi kwenye issue ya kikao cha chama raised baada ya malalamiko. Unajua lazima tufike sehemu tuwekane sawa. Unajua kila mtu anaweza kulalamika kwa staili yake. Na tukumbuke kwenye swala la vitambulisho kwamba watu hawako tayari kutoa hela mpaka tuhakikishe kwamba kwanza unawapa elimu na kuwafuata mara kwa mara na kuwakumbushia. Yaani watu walio wengi kwenye swala la vitambulisho hawako tayari kufanya nini? Kulipia vitambulisho. Kwa hiyo lazima uwafuate, umeshaona, uwape elimu, lakini wakati mwingine pia kuwashawishi. Na ndio lugha ambayo sisi tumekuwa tumika. Kwanza ni kuwashawishi, kuwapa elimu, umeshaelewa, na baada hapo waweze kuchukua vitambulisho. Sasa kuna wengine kwa mfano kama hivyo hawako tayari, wanakuambia kama mfano kundi la bodaboda na bajaji ndio kundi ambalo linasumbua Tabora Manispaa. Bodaboda, bajaji pamoja na maguta. The rest of the magrupu mengine yote ambayo yameorodheshwa hayana shida. Shida iko kwenye magrupu ya bodaboda, bajaji. Sasa hawa wakitoka hapo wanakwenda kulalamika, wanaenda kwenye ofisi za chama kwamba sisi hatuko tayari. Lakini mtu wa bajaji, wa bodaboda anapaswa kuwa na kiparata. Mtu anaendesha bajaji kama sio mmiliki, yani mtu, mimi Komanya Kitwala nina bajaji, lakini mimi nimechofanya kwamba mimi nimemwajiri Lukungu. Kwa Lukungu yuko pale anaendesha ile bajaji. Kwa Lukungu anapaswa kuwa na kitambulisho cha nini? Anapaswa kuwa na kile kitambulisho nini? Cha mjasiriamali. Isipokuwa yule owner mwenyewe hapaswi kuwa na kitambulisho kile cha mjasiriamali. Kwa hizo changamoto zimekuwepo kutokana na magrupu mawili ya bodaboda, bajaji pamoja na maguta ambao wamekuwa wakifuatwa na watu wangu, na wakati mwingine wako wakiwatukana matusi watendaji wakati. Ninazo mifano baadhi ya kata ambazo hao watu wa bodaboda na bajaji wamekuwa wakifika sehemu mpaka wanawatishia, especially watendaji ambao ni wa kike. Wamekuwa wakiwatishia, nyinyi nini bana? Nyinyi nini? Huu ni mwaka wa uchaguzi na mambo mengine. Kwa wakati mwingine kwa naambia watendaji wangu wajaribu kutumia busara, lakini kuna wengine wanapokuwa wanaambiwa, wakishaambiwa kutoka wanakwenda kulalamika, wanasema sisi tunaonewa, wanakwenda kukimbia kwenye ofisi za chama. Kwamba sisi tunaonewa, wanasema sisi tunakimbia kwenye ofisi za chama. Sasa wakati mwingine mimi nina anticipate kwamba chama wangeweza kutusaidia kwa sababu hiyo ni ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi nina anticipate viongozi wa chama katika ngazi ya wilaya, lakini pia kwenye ngazi ya kwenye kata, basi wangetoka wakaenda kuona namna jinsi ya kuweza kudisseminate information kwa wale watu. Jamani, hili jambo la vitambulisho vya jasiriamali na watoa huduma ni ajenda ya kitaifa, si ajenda ya mkuu wa wilaya wala sio ajenda ya mkuu wa mkoa, ni ajenda nini? Ya kitaifa. Kama niseme utekelezaji wa ilani ambao Mheshimiwa Rais.